Charity Farm ni Charity Farm. Charity Farm, popote tunakufikia.
Charity Farm, popote tunakufikia.
Mpenzi mtazamaji wa Charity Farm, tunakukaribisha katika channel yetu ya Charity Farm. Unaweza kusubscribe kwa masomo zaidi, lakini tunakuletea local cage ambayo tumeitengeneza ambayo inatumia manual belt remove ambayo inaweza kutumia inatoa kinyesi kwa kuzungusha mkanda. Hii ni cage ya kuku 10,000 kama unavyoiona. Ni local cage ambayo tumetumia material nyumbani, lakini tumetumia manual remover, lakini ina system zote, ina ngazi tatu kama 1 2 3 kama unavyoziona. Lakini hii ni ya kisasa zaidi kwa sababu hausumbuki kutoa kinyesi. Ni sehemu ambayo tumekutengenezea, unaweza kutoa kinyesi kwa kuzungusha mkanda wake. Unakaribishwa Charity Farm, tunaweza kutengenezea kutokana na material nyumbani. Ni kuku 10,000 kama tulivyokuambia bwana. Hapa ina sehemu ya chakula, ina sehemu ya mayai na ina sehemu ya maji katikati hapa. Lakini tumetengeneza kwa model nzuri. Tunavyosema banda linaweza kuwa na ukubwa, lakini angalau ukijenga banda liwe na mita 3 kwenda juu ili kuku apate hewa, na ukijenga keji yako isikusumbue kunyanyua paa. Tumepaua vizuri kama unavyoiona paa letu hapo, lakini keji kama unavyoiona kinyesi kina hakidondoki chini. Tunatumia mkanda kama tutakavyokuja kuonyesha, mkanda wa kutoa kinyesi, lakini ina milango ambao unafunga kuku wako vizuri. Inaweza kubeba kila chumba, inaweza kubeba kuku 14. Ni nzuri ambayo tumetumia material ambayo inaweza kudumu mpaka miaka 20 na kuendelea, ambayo chakula hakiwezi kumwagika kama unavyoona, lakini maji hawezi kumwagika bandani, bado inakuwa kavu muda wote, lakini kinyesi tunatolea nje, ambayo tunakukaribisha uweze kufuga kibiashara. Keji zetu ni zinatengeneza na kinyesi. Kinyesi ndo adui mkubwa wa kuku kwenye magonjwa. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza keji ambayo inaweza kutengeneza na kinyesi na kuku, unaweza kufuga kibiashara ili uepukane na magonjwa mbalimbali na kila kitu ambacho kinaweza kutokeza katika mradi wako wa kuku. Tunakukaribisha Charity Farm kufuga kibiashara. Hili ni banda lina ukubwa wa mita 40 kwa mita 70 kwa mita 7 ambao tumeweza kujenga local cage ya kuku 10,000. Tume modify hapa ni jijini Arusha. Tumejenga kuku 10,000 ambao ni mradi mwendelevu ambao mteja wetu ametuamini, ametukabidhi kama Charity Farm. Tumeweza kujenga keji imara na tumekabidhi kwa uhakika. Unakaribisha kwenye page yetu ya Charity Farm uweze subscribe na kugonga kengele kwa mafunzo zaidi, lakini pia tunakukaribisha katika darasa letu litakuwepo hapo jijini Dar es Salaam, na tuna shamba darasa Dar es Salaam pale Madale Msigani, kuna mradi ambao upo, utaweza kuja kutembelea mradi wetu. Lakini kama unaoda vifaranga, unataka kuoda vifaranga, tunakukaribisha, unaweza kuoda vifaranga vizuri. Kama hapa tumemuuzia vifaranga takriban 5,000 kwa mteja wetu. Kwa hapa tumeweka kuku zaidi, tumeanza kuku wa chini, lakini kuna kuku wengine watakuja kupanda hapa juu. Tunakukaribisha Charity Farm uweze kufuga kibiashara, lakini pia mradi wetu wa Bagamoyo unaendelea kama tunavyoangalia, unaweza kutembelea mradi wetu wa Bagamoyo, lakini pia tutakutengenezea popote pale nchini Tanzania na nje ya Tanzania local cage kama hii ambayo unaweza ukatazama ukaweza kutoa kinyesi kwa kutumia belt manual remover ambayo tunatengeneza. Ni mfumo wa kisasa kabisa ambao unakuja kwa kidigitali. Unakaribisha Charity Farm uweze kufuga kibiashara. Pia tutakushauri jinsi ya kufuga, jinsi ya kumaintain vijana shambani na jinsi ya kumanage kazi zako zote za ufugaji, chakula utachanganyaje, formula zote zitakuwepo, zipo ofisini na kwenye online tutaweza kutumia. Pia vitabu vya ufugaji vinapatikana, lakini pia tuna product nyingi ambazo tunazo kwenye Charity Farm ambazo tuna pellet machine, tuna incubator mbalimbali, tuna dibika za kukata midomo, tuna nipples, tuna mashine za kuchanganya chakula, tuna cages, local cage, tuna imported cage, tuna cage za vifaranga na cage za broiler zinakuwepo. Lakini mpenzi mtazamaji wa Charity Farm, kwamba hii cage tunatengeneza kwa mfumo mitatu pia. Local cage kama hiyo unaweza ukatengeneza ukafugia broiler, ukafugia layers na ukafugia chotara. Hii hapa tunaimodify kwamba inaweza ikanyanyuka ikafunga hapa, ukafugia broiler, ukafugia na chotara, lakini ukifungua unaweza kufugia kuku wa mayai. Hii ndio faida kubwa ya local cages. Unakutuita shambani kwako, tunakudesignia vizuri, tunakutengenezea kitu kizuri ambacho kinadumu muda mzuri, utaokoa nafasi yako na utafuga kuku wengi kwa eneo dogo. Charity Farm pia tuna huduma ya kufanya site visit kwenye mashamba mbalimbali. Tutaweza kutembelea. Pia tuna vifaranga mbalimbali ambao tunatoa kwenye shamba letu. Unaweza kuweka oda kwa mfumo Tutakupa utaratibu wa kuweka vifaranga kwa oda tofauti, lakini vifaa vyote vya ufugaji vinapatikana kama monkey wire za plastiki ambazo haziishi kwa muda mrefu. Tutakuwa na vifaa vyote ambavyo utahitaji kwenye shamba letu, tutakupatia namba yetu inayopita hapo chini ya skrini yako. Unaweza ukasubscribe kwa masomo zaidi. Tutakuwa na masomo mbalimbali ya kufundisha kwa wajasiriamali wanaotaka kuanza ufugaji, lakini tutakuwa na masomo ya online ambayo yanapita tunafundisha, tutakuelezea. Ufuatilia kwenye YouTube yetu, channel yetu, lakini unaweza tukatumia namba yako tukakuunga kwenye magrupu mbalimbali kwa ajili ya kupata taarifa zetu za uko ufugaji unaoendelea katika shamba letu. Karibu Charity Farm, fuge kibiashara. Tutataka tukuonyeshe belti yetu inayotoa uchafu ambayo tunaitengeneza hapa, ambayo ni manual remover, ambayo tunaweza kutoa kinyesi kwa kuzungusha. Karibu jionee kwenye belt ambayo tumetengeneza, mfumo wa belt cage yetu ambayo inazungusha. Mpenzi mtazamaji, hii ni tumetengeneza kwa mteja wetu ambayo inaitwa manual remover ambayo inaweza kutoa kinyesi kwa kuzungusha. Hii hapa unazungusha kiulaini kama hivi, inazunguka yenyewe inatoa kinyesi kama hivi. Hii ni manual remover ambayo tunatoa kinyesi kwa hivi, kinyesi kinadondoka chini kwa urahisi zaidi. Inazunguka unazungusha kwa kutoa kinyesi kwa mfumo mzuri zaidi.
Charity Farm, popote tunakufikia.
Charity Farm, popote tunakufikia.